Unahisi watu watajiuliza bwana, kwa misuli ya huyu kijana, kwa mazoezi haya, watu wanasema unavumilia. Comment huko mimi ndo ambazo nakutana nazo,
Kwa hiyo sivumilie, na mimi nafanya mazoezi, na mimi niko kwenye mazoezi, kwa hiyo hamna shida yoyote.
au yeye ndo anashindwa kuvumilia?
Hamna, yani tuko vizuri tu, yani pumzi tunayo wote.
Pumzi unayo,
Kama wewe ungekuwa na mapenzi kama mimi, basi angekuja kwako. Kwako wewe hamna kitu, na ndio maana yupo na mimi. Nachompa mimi ndo ameridhika, na ndio maana yuko na mimi. Hana shida na watoto wadogo wadogo. Yaani anaona kama kwenu, anaona kama kichefuchefu, anaona kama mikojo sijui inanuka, ndio sielewi. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia hivyo tu.
unawaambia hivyo.
Mimi nawaambia hivyo tu. Wananiambia hamna lolote uchawi, nikamwambia hamna uchawi. Kama ni uchawi waganga si mnawajua, nendeni na nyinyi.
Watu wanasema umri umepunguza, huenda labda sio 60, huenda imezidi zaidi ya 60 na
Hamna, umri wangu ndio huo huo. Miaka yangu 60, siwezi kumuongopea mtu. Kwa hiyo niongope? Kama ningeongopa basi ningesema na miaka 20 au 30, lakini nimesema 60 ndio umri wangu.
huwezi ukapunguza eti miaka 60 kumbe 70 afu punguze 60.
Punguza. Punguza ili iweje na wakati nishampata huyo wa kwangu.
Leo tena tupo tumekutana na kijana ambaye tulifanya naye interview mara ya kwanza, na hakika ilitushangaza, hakika ilitufundisha vitu vingi sana katika maisha kwamba umri ni namba tu, lakini mapenzi yako pale pale. Atatuambia ilikuwaje na ipo vipi mpaka leo hii tunamuona yupo naye hapa mazoezini. Huenda labda mazoezi ikawa ni sababu mojawapo ya bibi yetu hapa, au tuseme shemeji yetu hapa, ikawa hana hendo hili pendo la kijana wetu hapa ambao tumeshangaa kidogo, umri wa miaka 27 kudate au kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amemzidi umri takriban miaka 40 na huko. Sasa hivi
Nzuri za kwako.
sitakuamkia shikamoo kwa sababu mara ya kwanza ulishasema wewe ndio unamwamkia mwanaume shikamoo.
Mimi ndio namwamkia yeye. Mwanamume yoyote akipita popote sio mtoto. Mwanamume anakuwa mkubwa tu. Ndio maana naambiwa kichwa cha nyumba ni mwanamume.
Huwa ni kawaida yenu kufanya mazoezi au ni sasa hivi tu ndo huwa labda umeamua kufanya mazoezi pia?
Hamna, mi kawaida yangu mazoezi.
Na ndo inakupa imara zaidi kuwa strong, kumiliki kijana.
Sana. Sana, yani ndio nakuwa bomba yani. Nakuwa vizuri yani, sichoki.
Haya bwana. Bwana Shaini, hebu tuambie sasa siri, utuelekeze, wewe ndio umemotivate kwenye mazoezi au ipo vipi?
Pia mimi naweza kusema ni chachu, lakini mwenyewe pia anapenda mazoezi. Mimi naweza kusema ni chachu, lakini yeye anapenda sana mazoezi pia. Kwa hiyo sometimes mimi nikichelewa yeye ananiamsha asubuhi. Muda wa mazoezi umefika, naamka tunaenda mazoezini. Yeah.
Sasa mna muda gani kwenye mazoezi?
Muda mrefu mzee. Si umeona mpaka mwili umekuja muda mrefu. Na kitambo. Almost inaweza kufika sasa hivi kama miezi 7. Yeye toka nianze na mazoezi, ila before mimi nilikuwa nafanya mwenyewe. Yeah.
Haya. Umemuhimiza kwenye mazoezi, lengo ni nini?
Kuwa strong ni afya, mazoezi ni afya. Tunaambiwa kila siku na madaktari fanyeni mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni afya. Nimeona sija kakaa kaugua ugua ovyo ovyo, bora fanya mazoezi tu. Yeah.
Kuna vitu ambavyo bi mkubwa, tuje hapa kwako. Watu wamecomment sana, watu wameuliza maswali mengi sana. Wanasema labda haujatumia kitu cha kawaida, sio mapenzi hayo, uchawi pia labda unachangia hapa kumteka huyu kijana.
Hamna. Hamna uchawi wala nini. Kama siku ya kwanza nilikwambia. Sijaenda kwa mganga wala sijaenda popote wala sijaenda kwenye maombi. Ni mapenzi tu. Mapenzi tu nayompa na yeye anaonipa mimi. Kwa hiyo tumelizia wote wawili.
Unahisi watu watajiuliza bwana, kwa misuli ya huyu kijana, kwa mazoezi haya, watu wanasema unavumilia. Comment huko mimi ndo ambazo nakutana nazo.
Kwa hiyo sivumilie, na mimi nafanya mazoezi. Na mimi niko kwenye mazoezi. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Au yeye ndo anashindwa kuvumilia?
Hamna. Hamna, yani tuko vizuri tu.
Pumzi unayo.
Yani pumzi tunayo wote.
Haya, turudi kwa Shine eh? Kama ilivyokuwa jina lako ni kushine. Sasa tunataka tufahamu, watu wamecomment vingi sana kwamba bwana, haikustahili wewe kumiliki au kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi umri. Sawa? Na kwa nini mpaka familia imeruhusu hili jambo liendelee? Labda kwa ajili ya pesa sana, uchawi, yani kwamba watu wanasema sio akili zako.
No. Kwa sababu wananiangalia, wananisikiza mimi. Wanaangalia mimi, je, nina amani? Kama nina amani ya moyo basi mimi ndo nimeridhia na mimi ndo naishi nayo, sio wao. Kwa hiyo chochote kinachofanyika mimi ndo natakiwa, yani wao wanatakiwa wapate taarifa na wasupport kile ambacho mimi ninachokihisi na ninachokihitaji katika maisha yangu. Yeah.
Haya, bi mkubwa wetu hapa, baada ya kueleza ule ukweli ambao ulijificha miaka mingi kadhaa hapo nyuma mpaka tulipofanya mahojiano na sisi Foxe TV, imekuwaje matokeo yake baada ya kueleza ile kitu ambacho nyinyi mlikuwa mnaficha kwa muda mrefu?
Mimi sikuona kitu, yani sikuona kitu chochote, yani jambo lolote la ajabu kwangu. Mimi iko vizuri kwa sababu mimi ndo mwenyewe na mimi ndo nomiliki huyu. Kwa hiyo sikupata shida yoyote yani. Na mpaka sasa hivi yani niko vizuri tu. Yani niko vizuri.
Hakuna watu wanaokurushia maneno huko, labda unakopita, unafanyaje? Unapoenda sokoni, supermarket,
Yani watu wengi wanaongea, yani mtoto mdogo yule, mama mtu mzima. Nikaambiaje, mapenzi. Kama wewe ungekuwa na mapenzi kama mimi basi angekuja kwako. Kwako wewe hamna kitu, na ndio maana yupo na mimi. Nachompa mimi ndo ameridhika. Na ndio maana yuko na mimi. Hana shida na watoto wadogo wadogo. Yaani anaona kama kwenu, anaona kama kichefuchefu, anaona kama mikojo sijui inanuka, ndio sielewi. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia hivyo tu.
unawaambia hivyo
Mimi nawaambia hivyo tu. Wananiambia hamna lolote uchawi, nikamwambia hamna uchawi. Kama ni uchawi waganga si mnawajua, nendeni na nyinyi. Nendeni mkaloge.
ili uachane naye.
Nendeni mkaloge, mimi niachane naye. Lakini hata muende wapi, hamna kitu. Nishakwambieni mimi nimefundwa. Nimefundwa na nimetoka mbali. Mimi nimetokea Morogoro. Unaona, ndio nilikozaliwa. Kwa hiyo sasa nimezaliwa kule Bagamoyo. Nimezaliwa Bagamoyo karibu na, yani kunaitwa Kiwangwa. Nimezaliwa Bagamoyo Kiwangwa karibu na rais wetu Kikwete, yani karibu naye pale.
Ndo vya kutosha.
Kwa hiyo nimefundwa hadi nikafundika. Na bibi yangu pia akanifunda vile vile. Kwa hiyo niko vizuri.
Watu wanasema umri umepunguza, huenda labda sio 60, huenda imezidi zaidi ya 60 na
Hamna, umri wangu ndio huo huo. Miaka yangu 60, siwezi kumuongopea mtu. Kwa hiyo niongope? Kama ningeongopa basi ningesema na miaka 20 au 30, lakini nimesema 60 ndio umri wangu.
huwezi ukapunguza eti miaka 60 kumbe 70 afu punguze 60.
Punguza. Punguza ili iweje na wakati nishampata huyu wa kwangu.
Haya, turudi kwa Shine. Shemeji yetu anajivunia kwa kiasi kikubwa sana anapokuwa kila sehemu, hata hapa tunamuona confidence yake ilivyokuwa kubwa, jinsi anavyojivunia kuwa na wewe. Je, wewe kwa upande wako unajivunia kuwa na yeye sehemu yoyote, unapokuwa kazini, kwenye harakati zako, hata unapokuwa gym?
Yeah, najivunia sana. Yaani sana sana sana. Alafu kwa nini niogope? Na kwa nini niogope watu? Mimi si ndo nayaamua. Na mimi si ndo nimempenda.
Basi kwa wao wataongea, wakimaliza kuongea we don't care. Sifuatilii bro. Mimi nachoangalia napata nachostahili, ananiheshimu, ananipenda, imeisha. Hivyo ndio vitu naangalia mimi. Vingine wacha waongee wao.
Haya, tunaona mahusiano mengi sana huko TikTok, watu wanavuma sana. Bibi, upo kwenye TikTok?
Nipo.
Upo kwenye TikTok? Unatumia jina gani TikTok?
Natumia biwa. Biwa.
Biwa. Na mumeo, hebu ngoja nimuulize. Na mumeo nini Shine?
Ya, mimi jina langu hilo Shine _97. Yeah.
Unatumiaga pia TikTok.
Yeah, kwanza Instagram, koko Instagram.
Hamtumii kwa moja ya jina.
Hapa. Na kila mtu ana account yake. Yeah. Mimi natumia shine_97. Kwa ukiandika tu shine_97 unanipata.
Haya, turudi hapa. Unasema bi mkubwa umefundwa, unajua vitu vingi sana. Kwenye mahusiano mengi watu wengi yanavunjika sana kuhusiana na mambo ya kwenye simu, kuchunguzana simu. Kwa upande wako, simu ya mumeo unaishika?
Naishika. Ameniruhusu mwenyewe. Na mimi nimemruhusu pia ya kwangu. Kwa hiyo naishika muda wowote na saa yoyote. Kwa sababu sina wasiwasi nayo, najua ni wangu. Na yeye hana wasiwasi na mimi, anajua mimi ni wake.
Ishi naye, wasiwasi wa nini?
Kabisa yani.
DM zake vipi? Yaani message zake.
Meseji zake za kazi tu.
Wanawake wamsumbui?
Hamna, yani hata kama wakisumbua, lakini mi naona wanajihangaisha tu. Wengine wanaandika dia sijui nini na nini, na mi naziangalia, napotezea, naambia hamna kitu hapa, mmechemka.
Watoto wamejisikiaje baada ya kuona labda hivi mlivyofanya interview mmetrend?
Hawajasikia chochote, yani wamesema hamna shida mama, sababu wengine walikuwa wananipigia simu, mama tumeona hivi na hivi, naambia yeye, ambia haya mama, haina shida.
Ambao yuko wapi huko? Maana ulisema kuna ambao wapo nje.
Mwingine yupo Kongo huko.
Alipiga simu ni wapi?
Wa Kongo amepiga simu, aliokuwa Mtwara amepiga simu, unaona.
Haya bwana Shine, kuna chochote? Maana leo hatutaongea vitu vingi sana, ila tu tulichokuja ni kwamba to prove kwamba kweli, maana ulituambia huwa mnaenda mazoezini. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue ni kweli mnafanya mazoezi pamoja, na leo kweli tumekuta pia tumepata nafasi ya kuwatembelea. Mnafanya mazoezi, ni kawaida yenu kufanya mazoezi ili mwili ikae sawa. Na ndio maana bi mkubwa hana hendo hili pendo lako. Una chochote cha kuongea cha mwisho, mwanaume kama mwanaume?
Nampenda mke wangu. Nampenda sana mke wangu kuliko chochote. Yeah. Wacha waongee, wabobwaje, wamalize, wafanye chochote. Bro, nampenda mno kuliko chochote unachokijua wewe. Yaani kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Yeah.
Nasikia maneno.
Nimesikia yote. Tena yani mimi ndio siongei, nahisi naumwa kwa penzi lake. Yani najisikia kuumwa kabisa jinsi ninavyompenda.
Na unawaambia nini watu ambao labda wamefikiria vibaya na wanaona vibaya? Kwa nini wasiwapokee tu hivyo hivyo, kwa sababu na wenyewe ni binadamu?
Yani ninavyowaambia mimi, yani naona tu wapokee tu, kwa sababu mimi ndo niloamua kuishi na huyu. Kwa hiyo sasa hata kama wakiongea wanajisumbua. Yani wapokee tu.
Haya, nadhani tumewasikia na tumewaelewa kwa kile kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yao. Tuwaache tu jamani, wa enjoy maisha, ndo haya haya. Wewe ambaye mahusiano yako yanasuasua bwana, hebu tafuta mwenza ambaye kidogo mtadeti vizuri, mtashirikiana vizuri, maisha yatasonga. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, lakini kuna movement zingine ni mzuri, zina enjoy, una fly, una refresh mind. Lakini kilichoshangaza zaidi ni umri.
Kuzidi kuwa mkubwa zaidi kuliko huyu kijana. Hicho ndo kilichotufanya sisi tuhangaike tuwafanyie interview hawa, tofauti na watu ambao wapo wana date na watu wengine, mahusiano ni ya kawaida. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa Foxe TV. Asante.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.